Siku ya leo ya Ijumaa tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 tunatoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kukamatwa kwa ndugu Saleh Ali Masudi akiwa na dawa za kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar inaendelea kutekeleza majukumu yake ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa mujibu ya sheria ya dawa za kulevya ya Zanzibar, sheria namba 8 ya mwaka 2021. Katika utekelezaji wa majukumu yetu ya msingi, siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambayo ni jana, majira ya saa 7 usiku katika eneo la Kendwa, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tulifanya upekuzi katika nyumba anayoishi mtuhumiwa aliyetambulika kwa jina la Saleh Ali Masudi mwenye umri wa miaka 54 na kufanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya bangi stiki 30 zilizokuwa zimefichwa ndani ya nyumba ya mtuhumiwa anayoishi yeye mwenyewe na familia yake. Kwa sasa tunavyoongea, mtuhumiwa huyo amehifadhiwa katika kituo cha polisi Madungu, na mara baada ya upelelezi wa tuhuma zinazomkabili kukamilika, atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili kwa mujibu wa sheria. Kwa muktadha huo, mamlaka inapenda kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za watu wote wanaotiliwa shaka kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya, na taarifa hizo tunapenda zitolewe kwa urahisi zaidi kwa mtu ambaye atakuwa hana nafasi ya kufika ofisi zetu, basi tuna namba ya simu 0774 33 33 00. Naomba niirudie namba 0774 33 33 00. Taarifa hizi zitatuwezesha sisi kama mamlaka kuweza kuchukua hatua za kukabiliana na uhalifu huu wa dawa za kulevya kwa hapa Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza, na taarifa hii imetolewa na ofisi ya Kamishna Mkuu, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Pemba.